Azawaju mubakira, kuoa haraka. Kuoa haraka ni moja ya silaha ya kutibia maasi yako. Leo wangapi hawajui faida ya kuoa haraka, yani kuoa mapema. Hawajui faida ya kuoa mapema namna gani kwenye upande wa maasi. Hawajui faida namna gani kwenye upande wa dhuria ya watoto au ya familia. Hawajui, lakini hawajui namna gani sasa kujifunza namna gani mapenzi ya kweli, alwafa. Yupo na mke wake, lakini wataendelea kukumbukana hawa mpaka mmoja akifa anamkumbuka mwenzake, na mwenzake naye akifa mwenzake anamkumbuka. Ayuha alaba wa ayatuha alummahat, enyi wazazi wa kiume, enyi wazazi wa kike, waozesheni watoto zenu mapema. Hii ni hilm. Waozesheni watoto zenu mapema. Huu ni usaidizi mkubwa kwenu nyinyi. Huu utakuwa ni, hatusemi uzuzu, lakini unakaribia. Baba ana mali nyingi sana, mtoto anataka kuoa, baba anakazana tu, subiri, tafuta mali zako alafu ndio utaoa. La, mwozeshe huyu mtoto. Madamu kakwambia anataka kuoa, huyu mzuri, huyu mzuri. Innahu yuridu an yadkhula albayta fi babihi, huyu anataka kuingia katika nyumba kwenye mlango. La yuridu an yadkhula buyuta nnas fi nawafidh, hataki kuingia katika nyumba za watu kwenye madirisha. Huyu anataka kuoa. Mvoti, mkubali, msifike, msifie, kisha muozeshe. Kuna faida kubwa, atajizuia na maasi. Si kwamba hatufanya, anaweza kabali atajizuia na maasi. Allah ana hikma zake kwa kusanyisha pea mbili, baina dhakari wal untha, mwanamke na mwanaume, ana hikma zake. Mwanamke atamchunga mume wake, na mume pia atamchunga mke wake. Kuna aina fulani ya uangalizi ambao kama ulikuwa unajiachia katika maasi, utakuwa unajiangalia haswa katika maasi. Faida ya kuoa mapema ni kujizuia na maasi. Maana yake kama mtoto ambaye ameshafikia bali, mzazi wake kamwozesha mapema, muda mwingi mtoto huyo ameutumia katika kujizuia, hawaangalii wanawake za watu. Kuoa mapema miongoni mwa faida zake, mnapata watoto mapema. Lianna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yaqul tazawwaju alwalud alwadud fa inni mukathirun bikum al-umama yawm al-qiyamah. Oeni wanawake wenye kuzaa, oeni wanawake wazuri, oeni wanawake mkithirishe umma wangu nini jitabahar, mimi niwe ni mtu ambaye nafurahi zaidi siku ya kiyama. Leo mwanamke kajizuia kuolewa, kaingia kwenye zinaa nyingi, katoa mimba zaidi ya 5, kaolewa, mimba hazipatikani, hazipatikani mimba, hazipatikani. Analia, anasikitika, anaingia mpaka kwenye ushirikina, hamna mimba. Atansa ya binta alhalal, unasahau wewe binti ambaye umezaliwa katika hali ya uhalali, unasahau uliyofanya mwanzo, unasahau ambaye kadha. Lakini nakul, tunasema Allah jalia hawa ambao imetokea hivi na wapo katika ndoa, Allah jalia uwape kizazi kilichokuwa kizuri na watubie kwa Allah subhanahu wa ta'ala.